Baba, hivi hapa kijijini tutakaa mpaka lini?
Oscar, hivi lini wewe utaacha kuniuliza maswali ya kipuuzi? Eh? Hapa kijijini nimeshakwambia hivi, haijalishi utakaa muda gani, ila huku tutaishi na tutaendelea kukaa huku. Na ninachotaka kukusii wewe, hautakiwi ufanane na akili na dada yako, kwa sababu maana dada yako kashapatana na mamako. Sasa hivi wameenda zao mtoni huko, sijui hata watambizana mambo gani ya kipuuzi. Dada yako atarudi kichwa kimemvimba, kimejaa kichwa hivi, si ndio? Ila wewe ndo kijana wangu ambaye nakutegemea, wewe ndo jembe la kazi. Oscar, haitakiwi ufanane nao, sawa? Tutakaa hapa tunatengeneza mazingira, lakini tutarudi mjini. Mimi najua umemisi mjini, uongo?
Sasa baba, maisha mimi baba nimeshachoka. Kila siku naambiwa fagia mavi ya ng'ombe, kazoe mavi ya ng'ombe. Mwisho wa siku nitaambiwa sasa nichunge ng'ombe.
Oscar, hapa si ni kwenu? Mavi ya mbuzi, mavi ya ng'ombe, fagia. Walikwambia fagia, fagia. Ni kwenu hapa. Sasa mbona mimi naishi hapa kijijini? Si unaona? Mpaka leo hii natumia huu mswaki. Mjini nilikuwa natumia huu mswaki.
Baba, huo ni mswaki?
Oscar, wewe unadhani nini?
Huo si mti.
Huu mti?
Ndio.
Oscar, huu mswaki. Ona hii. Meno yameng'aa. Fagia. Kijijini hapa. Punguza maswali yako ya kipuuzi. Sawa?
Unaona bata? Unakumbuka kuwekea macho. Unaona walivyo na kiu.
Sawa.
Umekula?
Mimi nimeshakula.
Basi.
Yaani leo nataka nimkomeshe. Sisi anajikuta. Yaani na hivi dada hayupo. Leo nataka akimbie msalani mpaka hicho kitambi kiishe.
Yaani chakula chenyewe sijui nini hakijaiva. I say, nimpigie simu mke wangu arudi hapana. Sio nikafa kabla ya umri wangu. Nani shemeji? Ndio uchukue chakula utawapatia bata.
Hadi watoto wanajua kulogana. Hey, achana uchawi, kuna majini, majini. Ukiacha makabila, kuna majini, majini.
Nilipata taarifa za kikao. Mbona siwaoni viongozi?
Tuweni na subira, viongozi watafika.
Jiruta.
Jimwene. Mbona kikao kijakamilika? Kisenene yuko wapi?
Sijui alikoenda.
Hakuwa na taarifa za kikao?
Alikuwa nazo mkuu.
Mwandijeriha baba ya ndangu. Niliwapa kazi. Majibu yakoje? Kibofulo.
Mkuu, nilienda kwa Lasi. Kuna ugeni. Sina uhakika na huo ugeni. Na Lasi aliniadhibisha kwa kunipoteza. Kwa hiyo sikuona huo ugeni.
Neila.
Mkuu, kazi ulionituma ya kumfuatilia yule kijana anaonekana ana nguvu za ajabu. Ninahisi yule kijana sio wa kawaida.
Kama tuliweza kung'oa kisiki, basi matawi hayawezi akastawi. Diana.
Mkuu, siku nyingi hatujala nyama. Pale ninapoishi kuna ugeni umekuja.
Lakini pia nina habari njema. Hapa kijijini kuna ugeni kutoka mjini. Lakini pia ule ugeni una namba. Kwa hiyo ni nyama yetu. Lakini mbaya, ule ugeni umejipanga. Ila hatuwezi tukafeli jambo letu. Lazima tukamilishe mpango wetu. Sasa nawapa kazi kwa mara ya mwisho. Kibofulo, nihitaji majibu yanayoeleweka. Neila, nihitaji majibu yanayoeleweka. Diana, nihitaji majibu yanayoeleweka. Mmenielewa? Lengo lengo msina mwana lengo.
Akalingulira.
Lengo lengo msina mwana lengo.
Akalingulira.
Lengo lengo msina mwana lengo.
Akalingulira.
Lengo.
Akalingulira.
Lengo.
Akalingulira.
Lengo.
Akalingulira.
Lengo.
Akalingulira.
Lengo.
Akalingulira.
Lengo.
Ninaienzi mila ya kijiji changu na kama nawakera basi nomba mnisamee. Kuna wazee wa mila wakina mzee Kifimbo, kijiji wamekishikilia.
Unaniponda mpira, unanijua wewe?
Hapana rafiki yangu, naomba unisamehe, ni mchezo tu.
Nikusamee? Uone kama umeniumiza? Eti Diana, unamsikia huyo anachokiongea? Yaani kaniumiza alafu bado anataka msamaha.
Lugha gongana. Kuna Wasukuma, kuna Wajita, kuna Wahaya.
Samahani kwa usumbufu.
Bila samahani.
Diana, Ombi langu kwako bado ni lile lile.
Wife.
Eh.
Mbona kama oili zimeisha?
Oili ipo hapo chache na store ipo pia.
Oh.
Eh.
Hebu niwashie taa mara moja hapo. Hey. Mbona haiwaki?
Kwa nini lakini babu bado ina siku chache tu tumetoa kama wiki mbili zilizopita.
Hii balbu si tumenunua tu hata wiki mbili hazijaisha.
Eh, sasa sijui shida ni nini?
Hivi ulinunulia wapi?
Si mjini, si duka gani kwa nimesahau.
Alafu mambo vipi? Ah, si bana, sio safi.
Kwa nini tena?
Yaani ndugu yangu nimenunua balbu hii hapo ulipoiona. Juzi tu hata wiki mbili hazijaisha. Lakini nashangaa balbu haiwaki. Yaani najaribu na nilikuwa nataka niangalie vitu vyangu vya msingi hapa.
Sasa ndugu yangu wewe bwana Makeja, wewe mwenyewe ndo na matatizo. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe sasa hivi hujui kama hapa Nyankumbu tayari kuna wauzaji wazuri kabisa wanauza balbu zenye warranty na ambazo haziungui kabisa. Unaona ukifika Nyankumbu, mkabala barabara kwenda Kivukoni, kuna jamaa anaitwa Miyombo Electronics anauza balbu nzuri kabisa. Na sio balbu tu, bidhaa nyingi zinapatikana pale za ndani. Kuna taa za fence, taa za ukuta na masola, si manini, makamera yanapatikana pale yote. Kama unabishi ndugu yangu, twende ukaone.
Wife, unahangaika nini?
Eh.
Ngoja nije nikarudi.
Ah,
Ah.
Karibuni.
Unaona bwana Makeja? Hapa sasa ndo kwa Miyombo Electronics. Nimekwambiaje? Sasa hivi matatizo yako yale sio ya balbu zinaungua yameishia leo. Mzigo huu hapa kama unavyoona. Nimekwambia hamna haja ya kuhangaika. Unahangaika nini ndugu yangu? Kila siku balbu zinaungua, mara si feni zinafanyeje? Unaona bwana? Mzigo ndo huu hapa. Sio umeelewa ndugu yangu?
Baba,
Hapa ndo kwa Miyombo Electrical. Sasa iko hivi, tusizunguke sana. Kwa Miyombo Electrical iko hivi, ni muuzaji mkubwa kabisa, nadhani wewe mwenyewe umejionea. Lakini pia anafanya delivery popote pale utakapokuwa. Umechukua mzigo wa kutosha, na pia na mafundi wanapatikana hapo hapo kwa Miyombo Electrical. Ngoja nikukumbushe kitu kimoja. Hapa bwana, pia kuna mawasiliano yake. Kwa nyie ambao mnahitaji kuagiza, iko hivi. Namba za ofisi nakutajia ni 07 90 93 69 53.
Ndio.
Lakini pia ukihitaji namba ya mhusika mwenyewe ni hii hapa 07 12 26 90 28 kwa Miyombo Electrical. Bana, hawa ni wauzaji wakubwa sana kwa hapa Nyankumbu. Hamna muuzaji mwingine mwenye bidhaa ambayo ina quality na ina warranty. Kwanza balbu zake haziungui kama nilivyokuambia. Chukua mzigo tuondoke.
Haina shida. Yaani hapa ndipo nimechanganyikiwa.
Ni lazima uchanganyikiwe.
Sasa kwa vile nilitoka kwa kurupuka pale, nimemwacha wife. Sasa basi narudi kule nikaje ninunue full package. Sasa hivi nataka nichukue full package.
Ndugu yangu sasa hivi shida vya kuhangaika na vibaru. Imeshaisha. Miyombo ameshamaliza kazi. Sasa usisahau kitu kimoja. Kwa Miyombo Electrical. Bei kitonga.
Kwa nini usifungue moyo wako ukanipa nafasi ya kuwa na mimi?
Hivi Zuberi, nilishakwambia mara ngapi kuhusu hili jambo? Mbona hutaki kunielewa?
Diana, binadamu tumeumbiwa kupenda, na moyo wangu siwezi kuforce upende sehemu nyingine wakati umeshakuchagua wewe.
Siwezi kukubali kwa sababu ile sehemu mimi niliopo tumeshakatazwa kufanya hivi vitu unavyovitaka wewe.
Diana, tambua mapenzi ni hisia, na hisia zangu ziko kwako. Nakupenda sana Diana.
Nisikilize kitu nikwambie. Sio kwamba mimi sina hisia, lakini hata kama nikikubali wewe hayo masharti utayaweza?
Masharti? Masharti gani hayo?
Sawa, nimekubali, lakini endapo ukikiuka masharti yangu utanijua mimi ni nani au upande wangu wa pili ukoje. Kwa hiyo
Masharti? Masharti gani? Ila poa tu, siwezi kukata tamaa.
Kaluli luli kalila. Kaluli luli kalila.
Ehe, afadhali mwenyekiti nimekuona, maana mimba yangu yani inakuwa natamani nikuone kila muda, kila saa nikuone. Yaani nimekutana na wewe, afadhali nimefurahi sasa. Yaani nitamani toka mwenyekiti tulia.
Wewe. Wewe. Hivi unajielewa kweli wewe? Unajielewa? Wewe si mke wa mtu wewe?
Kwani mke wa mtu na mimba inahusiana nini?
Hebu naomba unisikilize. Mimi hapa kijijini hapa naheshimika. Na naomba ulijue hilo. Sawa? Usinichonganishe na wananchi. Hizi tabia za kushikana full stop. Sasa nisikilize. Shida si ni mimba? Sasa huyo mtoto wako akizaliwa huyu muite mwenyekiti.
Mwenyekiti?
Eh.
Haya. Lakini mwenyekiti sio hivyo.
Nenda huko, nenda huko. Hii tabia ikiendelea nitakuchukulia hatua. Na pia nitamshirikisha mimi kwenye hili swala. Naenda kuvuka mipaka. Na wakati mwingine ukijirudia utaniona mimi mbaya.
Lakini mwenyekiti hata
Nipisha wana huko. Jishikilie. Wewe.
Mwenyekiti, lakini ni mimba sio mimi.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Ojaka mjini. Alafu
nilikuwa napita tu kwa julieni hali.
Unaweza kuniambia ulikuwa wapi?
Wewe unaongea na nani?
Hamna bwana. Sasa nitaongea na nani? Sio kwa wawili tu hapa.
Haya.
Unaniuliza wewe kama nani?
Nakuuliza tena, ulikuwa wapi?
Wewe unaongea na nani?
Laiti ningechelewa hata dakika moja, ningemkuta tayari mfalme wetu ameshazurika. Na sijui ungemwambia nini Malkia au ungemueleza nini.
Mimi nafanya kazi yangu ipasavyo. Mfalme hawezi mtu yoyote kumshika. Hakuna binadamu yoyote atakayemshika mfalme.
Malkia alikutuma duniani kuja kumlinda mfalme, lakini wewe umekalia mapenzi tu na umesahau kazi aliyokutuma Malkia.
Nimekwambia toka awali, nafanya kazi yangu ipasavyo. Nimemzungushia wigo. Hakuna binadamu yoyote wa kumshika.